Naitwa Kamishna Msaidizi Mwandamizi wa Polisi Fortunatus Musilimu, Kamanda wa Polisi Mkoa wa Morogoro. Tukiongozana na Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Morogoro Mheshimiwa Martin Shigela na wajumbe wa kamati kuu ya mkoa, tumefika katika kijiji hiki cha Tindiga kilichoko katika wilaya ya Kilosa mkoa wetu wa Morogoro kufuatia tukio lililotokea jana tarehe 24 mwezi wa 7 mwaka wa 2021 majira ya saa 12 ambapo kulitokea mapigano kati ya wafugaji wa jamii ya Kisukuma na wafugaji wa jamii ya Kimasai. Katika mapigano hayo mtu mmoja amepoteza maisha, lakini vile vile watu wanne wamejeruhiwa. Kwa hiyo kufuatia tukio hilo tukaona tuje katika eneo la tukio, lakini vile vile tupate nafasi ya kuzungumza na wananchi wa Tindiga ili kuweza kujua chanzo ni nini na ikiwezekana tupate suluhisho la matatizo haya ambayo yanajitokeza, ambayo tayari tulisha yasahau kwa muda mrefu na sasa yanaanza tena kujitokeza. Lakini kilichobainika hapa ni kwamba hawa wa jamii ya wafugaji Masai wanalisha mifugo yao katika mashamba ya hawa wakulima. Kwa hiyo hili limekuwa ni kero kubwa. Tukiongozana na Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa tumekuja mashambani, tuko mashambani huku kuja kuona hali halisi jinsi mashamba ya watu yanavyolishwa, lakini vile vile tumefanya kikao na wananchi wa Tindiga, wametoa kero zao na walichokisisitiza ambacho kinaweza kikawa ni suluhu ya tatizo hili kwamba wafugaji wakae katika maeneo yao na wakulima wakae katika maeneo yao ili kuondoa hili tatizo la wafugaji kulisha mashamba ya wakulima. Lakini vile vile inaonekana kuna madalali ambao wanaangalia mashamba mazuri, wanakwenda kuwapa taarifa wale wafugaji wa Kimasai, basi wanakuja kulisha katika yale maeneo. Kwa hiyo hawa madalali niseme tu kwamba na wenyewe tutachukua hatua. Tayari dalali mmoja ambaye anajulikana kwa jina la Mzee Nasoro tayari tumemkamata hapo hapo mkutanoni, lakini kuna wengine ambao tunaendelea kuwafuatilia kuhakikisha kwamba nao tunawakamata. Lakini vile vile kama jeshi la polisi tukiwa wasimamizi wa sheria, lakini tukilinda maisha ya watu na mali zao, tunaendelea kufuatilia wale wote waliohusika katika kile kitendo, katika yale mapigano, wale nao tutawatafuta, tutawakamata. Na bahati nzuri tayari tuna majina yao. Kwa hiyo kilichobaki sasa hivi ni kuwatafuta, tunakwenda kuwakamata. Hili pia Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa ametoa maelezo kwamba tuwakamate, kama hawapo tukamate mpaka familia zao, lakini cha msingi zaidi ni kuhakikisha kwamba sheria inachukua mkondo wake na matukio kama haya yasijirudie tena.
Labda Mheshimiwa Kamanda, chanzo cha vurugu hizi mlishakibaini?
Chanzo taarifa tulizokuwa nazo ni kwamba kuna hao wafugaji wa jamii ya Kimasai walikwenda kuiba ng'ombe, kwenda kuiba mifugo katika hawa wa jamii ya Kisukuma, hawa wafugaji. Sasa wakati wanawaswaga wale ng'ombe au ile mifugo, hawa wakazuia ile mifugo isiswagwe. Kwa hiyo hapo ndipo yakatokea mapigano, lakini chimbuko kubwa linatokana na ulishaji wa mashamba. Kwa hiyo kumekuwa na mwendelezo wa tatizo hili la ulishaji wa mashamba, ndio linaunganishwa sasa na hilo tukio la kutaka kuiba hiyo mifugo.